Na Rais Uhuru Kenyatta amezitaka nchi za Afrika Mashariki kuzungumza kwa sauti moja ili lengo la kushinikiza mabadiliko kwenye Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa lifue dafu. Uhuru alisema hayo huko Kigali alipohudhuria kongamano la AU. Mwanahabari wetu Alex Chamwada anaarifu.
Naam, Umoja wa Afrika unasisitiza kwamba hauna sauti kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Baraza hilo hushughulikia masuala ya usalama ulimwenguni. Ni baraza ambalo lina wanachama 15, na kati ya nchi hizo 15 ni tano pekee ambazo zina uwakilishi wa kudumu. Kwa hivyo bara la Afrika linataka idadi ya wanachama hao wa kudumu iongezeke na Afrika iwe na wawakilishi wawili wa kudumu. Kamati iliyoteuliwa na Umoja wa Afrika kutathmini mabadiliko ambayo umoja huo unataka kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa inajumuisha nchi za Kenya, Algeria, Libya, Senegal, Sierra Leone, Namibia, Zambia, Uganda, Equatorial Guinea na Congo. Kwenye mkutano wa leo, Rais Uhuru Kenyatta alizitaka nchi za Afrika zinene kwa sauti moja ili mabadiliko hayo yaweze kuafikiwa. Kamati hiyo ya nchi 10 imeongeza kwamba zaidi ya asilimia 60 ya ajenda kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni kuhusu Afrika. Kwa hivyo ni lazima nchi za Afrika ziwe na uwakilishi bora. Ni Alex Chamwada nikiripotia KTN News kutoka Kigali.